Mkristo yoyote ambaye upendo wa Mungu umeisha ndani yake, kwa maana umeishaje? Yaani hauna tena ule uhai ndani yake, kwa sababu kitakacho kusukuma kufanya vile ambavyo Mungu anataka uvifanye ni ule upendo wa Mungu ndani yako. Upendo wa Mungu, upendo wa Mungu. Lakini kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu ni ule utayari wa kujidhabihu, kujitoa sadaka. Yaani wewe unafanya mambo makubwa mno, lakini lengo lako kubwa ni mtu mwingine afaidike. Unafanya mambo makubwa mno, lengo lako kubwa ni mtu mwingine apate amani. Wakati mwingine unayoyafanya atakufanya ulie, lakini lengo lako mtu mwingine afurahi. Sasa hayo hayatokani na mwanadamu. Lazima upendo wa Mungu ujae ndani mwako. Lazima upendo wa Mungu ujae ndani mwako. Unajua kuna vitu hutavifanya hata kama wewe unajiona una bidii na una moyo wa kujituma. Unless the love of God drives you. Lazima pendo la Mungu likusukume, likuongoze ufanye hivyo vitu. Na mimi maombi yangu siku zote nikisema naombea Mbagala, naombea watakatifu wa Mbagala, prayer point yangu ya kwanza, ombi langu la kwanza, Mungu tusaidie tusiache upendo wa kwanza. Kila mtu alipookoka kuna jinsi alivyokuwa anampenda Mungu. Kuna namna alikuwa anampenda Mungu. Na msihi Mungu kwa ajili ya Mbagala tusaidie tusiuache upendo wa kwanza. Sikiliza, unaweza ukatunza vyote, ukatunza vyote. Ukiona na jinsi Mungu alikuwa anaambia kanisa la Efeso, wametunza vitu vikubwa. Vitu vikubwa, unaweza kama unasema Mkristo amekamilika, lakini anasema umeacha upendo wa kwanza. Na shetani anajua ukiacha tu ule upendo, mambo mengine yenye yapo kwenye ajenda ya Mungu hayatakuwa ya muhimu kwako.